Kabla hatujafanya chochote kile, kabla hatujaanza chochote kile, kwanza tunakubaliana wote kuwa pesa ndio kila kitu.
Aliyesema pesa ndo kila kitu, mimi napingana naye moja kwa moja.
Kwa hiyo unakataa. Kwanza wakati wewe unasoma, mazingira kutoka nyumbani hadi shuleni, mazingira yalikuwa rafiki au hayakuwa rafiki?
Sisi tulikuwa tunatembea umbali hata wa kilomita 10 unafuata elimu.
Okay, whatever. Sasa leo tunataka tujifunze kwa mapana, kila mtu afahamu na atambue umuhimu na hasara za elimu. Elimu ina umuhimu gani katika maisha yetu? Na tuanze kwa kufahamu maana ya elimu. Elimu ni nini?
Naendelea kusisitiza nikisema elimu ni ufunguo wa maisha.
Wakati mwingine elimu unaweza ukaitafsiri au ukaielezea kwa namna ipi?
Elimu mama ni msingi wa maisha.
Katika maana zako zote mbili, neno maisha halijakosekana. Je, tunaweza kujiuliza maisha ni nini?
Maisha ni darasa huru.
Na kama maisha ni darasa, je, walimu wake watakuwa kina nani?
Walimu tabu na shida.
Okay, walimu ni tabu na shida. Sasa tujiulize, dunia ya leo kama pasingekuwa na elimu, mazingira au namna ya kuishi pasipokuwa na elimu katika dunia ya leo yangekuwaje?
Walisema dunia ni tambara mbovu, maisha bila shule ni mwili wa makovu.
So tunaweza tukaambiana kwamba watu wengi wanatumia kanuni ipi kwenye maisha au mfumo gani au maisha na mfumo gani unaotumiwa na watu ili kuweza kuyakabili maisha au changamoto zinazowakabili.
Maisha hayana kanuni inayoeleweka.
Mwingine mwenye maana ya tofauti?
Dunia ya leo mwanangu ina mambo mengi.
Okay. Kwani elimu ina changamoto gani kubwa? Kwamba ukisoma afu bado inakuja na kuletea shida ni ipi?
Ile tatizo ajira ja mchongo.
Swala la ajira kila mtu analifahamu, na changamoto kubwa ya graduated wengi, watu wanaohitimu, ni pale ambapo unakuwa umehitimu alafu inapokuja process za kuanza kuomba ajira, kuna yale maswali yenye waga unakutana nayo ni yapi?
Umesoma? Una vyeti au una namba ya NIDA?
Kaka, una uzoefu gani na hii kazi?
Okay, sawa. Sasa katika serikali yetu rate kubwa ya watu wanao graduate vyuo na wanaokuja kupata kazi ni tofauti kubwa sana. Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri kuna tatizo gani mpaka watu wanaopata ajira ni wachache kuliko wanaohitimu?
Elimu ya lelo mwanone ni ajira.
Yote kwa yote ni sawa, lakini bado tunasema kwamba elimu katika maisha yetu ni ya muhimu, au mi naongopa jamani?
Elimu ya muhimu.
Sasa kama unajua wewe ni ya muhimu, kwa nini wewe ulishindwa kusoma?
Kusoma nimesoma sana ila sijapata kazi.
Koo, ulisoma sana lakini shida ni nini mpaka kufanya bado huko?
Sio makosa yangu, lakini ni mapito tu.
Mwalimu.
Kikawaida inashangaza na inashangaza sana kuona msomi, mtu uliyesoma, umetumia muda wako mwingi kuona ni bora tu ulikuwa mjini. Sasa tuko wote hapa kijijini. Inashangaza au?
Ni usishangae.
Lazima nishangae. Na elimu yako wewe si ya chuo kabisa, umehitimu chuo au mimi mwongo?
Chuo kabisa, chuo kabisa.
Na aina hii ya maisha ambayo wahitimu wanamaliza vyuo alafu bado wanakuja wanakaa mtaani kuanza kupiga kelele, inapendwa sana na serikali yetu kuona wananchi wake, wanafunzi wake, wahitimu wake wanateseka mtaani, au mimi mwongo?
Inapendwa kama keki.
Sasa na nakumbuka kipindi unasoma tulikuwa tunaambia kwamba ukisoma vizuri ukafaulu vizuri ajira ni uhakika, lakini ukienda kuzurura shule kitaa kinakusubiri. Ndio yaliyokukuta.
Ulinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Siamini, siamini umeshanitupa.
So nilikupaka mafuta, wewe ulipata performance mbovu, yani performance za kuonewa huruma.